Mwandishi atakuwa kuna anachokitafuta, na mimi namshauri tu ahame Dar es Salaam. Mimi namshauri mwandishi kama huyo ahame Dar es Salaam, sababu Yanga tumezamilia hapo, watu wameacha shughuli zao, unajua Young Africans wazee wameacha shughuli zao, sisi tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuaminisha umma kwamba sisi hatuna mpango wa mechi hiyo kabla kama matakwa yetu hayajafuatwa. Alafu wewe mwandishi utoke na kielele chako uende huko kaambia watu mechi ipo. Wewe kuna kitu utakuwa unaitafuta na Young Africans. Na Young Africans nadhani mnaijua haicheki na kima. Sisi hatujawahi kumuonea huruma yoyote, sisi hatujawahi kuwa mdogo kwa yoyote. Kwa hiyo kama una jambo lako, unahisi una hamu, unawashwa ndugu mwandishi, basi wewe endelea kufanya hiko kitu ambacho Young Africans hatujakirizia.
Unaiona ligi ikiisha msimu huu kwa sababu kama nyinyi hamtapeleka hiyo mtakatwa point na nyinyi mmeshaweka wazi. Mkakatwa point maanake ligi inakuwa imeishia hapo hapo. Maanake wapo wanaogombania kushuka, wapo wanaogombania ubingwa ikiwemo na wewe mwenyewe.
Unajua nikwambie kitu brother. Kumkata mtu pointi lazima uwe na, sio kitu kirahisi kama watu wa Tanzania wanavyofikiria. Sio mtu anakatwa tu pointi jamani. Yanga ana haki zake za msingi ambazo alishaziainisha mapema, hazijajibiwa hoja zake. Si umeelewa? Wewe unakuja unapanga tarehe mpya ya mchezo, maana yake umemuignore Young Africans. Wewe unawezaje kupanga tarehe mpya kabla hujajibu hili? Kwa Yanga anajua kabisa anachokifanya yupo sahihi, na Yanga ina watu smart, wameshangamua kote wakaona kwamba sisi tunachokifanya ni sahihi. Bodi hana uwezo wa kukata hata pointi moja Young Africans, na hawana uwezo wa kumpa Simba Sports Club kombe. Mwanaume aliyekuwa amekusanya pointi kihalali ndio atakayechukua hili kombe. Haiwezekani Yanga apambane, ahangaike, atumie gharama zake, afanye uwekezaji wake kukusanya pointi kwa nguvu, afu wewe uje utoe ubingwa tu kiajabu ajabu. Ndio nao tunawaambia kitachimbika. Yaani sio ligi tu kuisha. Na hiyo bodi ya ligi na TFF hapo hapo ndo mwisho wao. Watatunga, tutatunga jina jipya la uongozi wa mpira nchi hii. Yanga mnaijua. Yaani tutatunga jina jipya la uongozi wa mpira nchi hii kama Simba anakabidhiwa kikombe. Mimi nawaambia Yanga tumepambana, tunasafiri sisi, tunatumia gharama.
Mfano mnyama ndo kakabidhiwa sasa. Jina gani mnaweza mkawapa sasa bodi yenu hiyo mkaunda?
Mama yangu, yani huyu jamaa yani hey, kwanza kabla ya kupewa mtu jina watakuwa kwanza wana hali mbaya sana. Yaani wana hali mbaya sana, majina nadhani watakuwa watapewa kwenye maeneo ambayo kama sio polisi basi Muhimbili huko. Wewe unainyimaje haki yake ya msingi Young Africans? Yanga huwezi kutudhulumu dhulumu unavyotaka wewe. Yaani utupeleke peke yetu tu unakuja unatuambia tarehe 15. Tarehe 15 wewe umetujibu shauri letu. Alafu eti sasa hivi bodi ya ligi na TFF ndio wamegeuka kuwa wasemaji wa Young Africans. Wao wanatangaza tarehe, wanatangaza viingilio, wanatangaza uwanja. Haya mshawahi kuona wapi hiyo? TFF akatangaza uwanja, viingilio, tarehe. Mambo ya ajabu ajabu ya ovyo, na tumezinasa za ndani kabisa. Kuna mawasiliano kwa kuna kiboti, sijui kiboti kimtumbwi anawasiliana na ndugu yake. Tumezinasa hizo. Hizo zipo. Na mkituchokonoa tunaweka hadharani. Sisi tunaongea kwa fact bwana. Kuna kimtumbwi sijui kiboti huko kinafanya mawasiliano na mtu. Yule mtu bwana hatumtaki, wewe mtumbwi sijui kimtumbwi sijui kiboti.
Wewe umezipata wapi?
Mimi nakwambia Yanga ina mtandao mkubwa. Yaani hapa Jangwani hapa.
Kwanza
Hapa Jangwani kuna usalama wa taifa ambao ni wa klabu kama klabu. Yaani Yanga ni taasisi inayojitegemea. Tuna hadi usalama wa taifa wetu wenyewe wenyewe yani. Huo unaitwa usalama wa Young Africans. Sasa jiulize kama mimi nimo, shauri yako.
Baraka kwanza hujakosea Baraka kwanza hujakosea kwa sababu gani?
Sadere, unalipi?
Hata walio
Wewe mwenyewe umekosa pozi kwa sababu unaona Young Africans anachokiportray sio poa na ana misimamo mikali.
chumvi ya mawe.
Sio nimeona pozi, nimeona mbele pashakuwa kubaya.
Yaani pisha mbele kushakuwa kubaya, Young Africans akivurugwa usikae mbele. Mimi nakwambia TFF sijui bodi ya ligi sijui Simba, oya pisha mbele huko, sisi tushavurugwa sasa hivi. Hiyo tarehe 15 mama, oya hiyo tarehe 15 hiyo. Hey, ageni.
Mnyama magoli yake matatu tarehe 15.
Nani kasema magoli matatu? Young Africans unampa mtu magoli matatu.
Magoli matatu, mmoja anapewa Mpanzu, mmoja anapewa nani yule Ateba Mbida, mmoja anapewa hata Aua yeye.
Hey. Mama yangu we. Nakwambia anzeni kutafuta jina jipya la bodi ya ligi na TFF. Anzeni. Anzeni. Huwezi kuifanyia vitu vya tunavunjilia mbali.
Kuwepo.
Wewe ufanye kitu kama hicho afu bodi uendelee kuwepo. Tutaona mwanaume atakuwa nani kati ya mimi na yeye. Mimi nafuata sheria na taratibu.
Kwa hiyo manake kwa kauli zako nimekusikiliza, ujasiri wako wa Young Africans, manake unataka uniambie Young Africans ni kubwa kuliko TFF na bodi ya ligi?
Yaani sio kubwa kidogo, kubwa sana. Yaani sio kubwa kidogo, kubwa sana. Sisi tumeanza kupata uhuru. Sisi Yanga tumeanzishwa. Nchi hii haina uhuru. Sisi tumeanzishwa TFF haipo, bodi ya ligi haipo.
Sawa?
Zimewakuta.
Hivyo vitu vyote vimetukuta na kuna watu wamefanya kazi bodi ya ligi na TF.
Kwa hiyo ukiziweka kwenye uzani, labda 100%. Young Africans unampa asilimia ngapi?
Asilimia 99.99, 0.000001 ndo anachukua bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Sisi tunawaheshimu tu kama mamlaka tulizoziweka zituongoze, lakini sio kama tunaziheshimu kwa sababu ni wakubwa zaidi yetu. Sio kweli. Wewe unapanda kichwani na Simba afu uje kuwa mkubwa zaidi yangu. Simba kakupanda kichwani, Simba uongo kweli bwana? Sasa umepanda kichwani na Simba. Simba anafanya anachojisikia kwenye bodi ya ligi, kwenye TFF. Anafanya chochote. Hawezi kusema chochote. Sasa kama Simba katoka kwenye ubavu kwangu, anakupanda kichwani, mimi nikufanyaje? Mimi inabidi nikae juu kabisa nining'inie huko.
Kwa hiyo mnyama ameunguruma.
Kaunguruma kwa bodi ya ligi na TFF, sio kwa mwanaume Yanga. Huyu anaunguruma huko. Yaani anaunguruma huko kwenye kama ni mbuga basi Selui. Serengeti asogei huko. Pisha njia, Yanga kashakasirika, elewi.
Ndio.
Kwa bwana Isiki hapa tupate maneno ya busara bwana.
Sura sasa hivi ya kijeshi.